نزول المهاجرين، kushukia muhajirin. ولما تحول مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أغلب المهاجرين، na wakati walipohama pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam wengi katika muhajirin, tanafasa fihim al-ansar, waliwagombania ansar. Tanafasa fihim al-ansar, waliwagombania wao ansar. Fahakamu al-qur'ata bainahum, wakahukumu kura baina yao kwamba kura ndio itakayokuwa muamuzi. Fama nazala muhajiriyun, hakuwahi kushukia muhajiri ala ansariyin, juu ya ansari yoyote, illa biqur'atin, isipokuwa kwa kura. Katika sehemu hii na sehemu inayofuata kuna darasa kubwa sana kwa mujtama wa Kiislamu. Yani anaelezea kwamba sasa wageni wanakuja katika mji, wanatoka Makka, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Wale wenyeji waliowakuta pale kwanza wakawa wanawagombania wageni, kila mmoja ataka yeye wageni, huyu ataka achukue 10, yule achukue 7, yule wangapi. Ikawa wanagombania wageni, sio wanawakimbia wageni, wanawagombania wageni ili wawakirimu, sio wanawagombania wageni ili wawatapeli au wafanye biashara kupitia wageni wanufaike, la, wawakirimu. Watu wanagombania kheri. Wakaona basi tusilete ugomvi kugombania kuwakirimu watu, tuwekeni kura. Tunapiga kura, ikianguka utamchukua wewe. Basi ikawa muhajiri yoyote afikizii kwa mtu yoyote ila kwa kura. Hivi ndivyo walivyokuwa hao wenzetu wa kweli katika jambo la dini. Baada ya hapo sio ukajengwa ukhuwatul islami, udugu wa Kiislamu. Anasema waman yataamalu ila hadhihi almahabbati, na yoyote atakayezingatia kwenye mahaba haya, kwenye mapenzi haya, allati yastahilu an takuna bitaathiri basharin, ambayo ni muhali, inakuwa ni muhali kuwa ni kwa taathira ya mwanadamu, taathira ya mtu, kwamba haya mapenzi hayakujengwa na mtu, si athari iliyojengwa na mtu, ni muhali kuwa hivyo. Bal bifadlin min Allah wa rahmatihi, bali ni kwa sababu ya fadla kutoka kwa Allah na rehma zake. Yafahamu kaifa intasara haulai alaqwam, ndio atajua, atafahamu vipi walipata ushindi hawa watu ala muanidihim, dhidi ya wapinzani wao, min almushrikina, katika washirikina, wa ahli alkitabi, na ahli alkitabi, ma'a qillati aladadi waludad, pamoja na uchache wa idadi na uchache wa maandalizi waandao. Hawakuwa na maandalizi makubwa, lakini waliweza kuwashinda maadui zao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakweli katika mapenzi yao, wakipendana kwa ukweli kabisa. Ndio maana anasema anayezingatia kwenye mahaba haya atafahamu kwamba ni muhali kuwa mahaba haya yamejengwa kwa nguvu ya kibinadamu, bali yamejengwa kwa sababu ya fadhila kutoka kwa Allah na rehema zake. Na atafahamu namna gani, ni kwa sababu gani watu hawa waliweza kuwashinda wapinzani wao katika washirikina na katika ahlul kitab, pamoja na kwamba idadi yao ilikuwa ni ndogo na maandao yao, maandalizi yalikuwa kidogo. Ni ule upendo uliokuwa wa kweli katika dini ya Allah jalla wa ala. Hili ni jambo la kwanza, au jambo la kwanza lile kugombania watu, lakini kuna hili jingine. Wakana al-ansaru yu'thiruna ikhwanahum al-muhajirin ala anfusihim, na walikuwa ansar wanawatanguliza ndugu zao muhajirin juu ya nafsi zao. Wale ansari wakazi wa mji wa Madina walikuwa kila jambo la kheri wanawatanguliza wale ndugu zao wageni wahamiaji waliohamia katika mji wao. Kheri yoyote inayokuja wanamtanguliza yule kwanza. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao wameuchagua mji wa Madina kuwa ni maskan. Walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao wameuchagua mji wa Madina kuwa ni maskan. Wal imana, na Uislamu kuwa ni imani. Min qablihim, kabla ya hao muhajirin.
Kabla muhajirin hawajakuja, min qablihim, kabla ya hao muhajirin, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohamia kwao. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohamia kwao, wale wageni waliohamia kwao wanawapenda. Ansar wana mapenzi na hawa wageni wao waliokuja katika mji, wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawapati katika nyoyo zao husda yoyote. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, wala hawapati katika nyoyo zao husda yoyote, mimma utu, kwa vile walivyopewa. Wakawafanyia husda wageni wao walikuja, angalia yule ana hivi, yule ana hivi bwana, kinyongo na husda akamfanyia. La, wao hawako hivyo. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawapendelea zaidi kuliko nafsi zao, wanawatanguliza kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, ujapokuwa huko kwao uhitaji. Walau kana bihim khasasatun, ijapokuwa uko kwao uhitaji. Hata wao si kwamba wameshajitosheleza wamemaliza kila kitu, kwa hiyo hawahitaji tena, kwa hiyo cha ziada ndio chukueni nyinyi. La, wao wenyewe ni wahitaji, lakini kwa yale mahaba waliokuwa nayo kwa ndugu zao, wao wanaona kwamba afadhali tuwape kwanza hawa ndugu zetu wageni. Hawa wamekuja na kheri, wamekuja na dini, wameacha mambo yao, kwa tuwapende hawa, tuwatangulize hawa. Walikuwa wako namna hiyo. Leo ukifika katika baadhi ya miji utawakuta watu ambao wana kazi yao wao ni kudili na wageni, namna gani watawapiga dharba. Huyu si mgeni, mshamba amekuja katika mji huu, sasa naona ng'ang'aa macho tu, piga dharba, piga kitahamaki, watu washakula pesa nyingi tu. Kuna watu katika miji wamekaa kwa ajili ya jambo hilo, watu waovu kabisa katika miji, mujrimuha, waovu wao katika miji, hawezi kupata kheri watu hao. Kazi yao wao kufanya kujili na wageni. Amekuja mtu mgeni mgeni hivi haelewi, atauziwa viwanja mara 20, watu 20 watauziwa kiwanja kimoja, hajui maskini. Kija utauziwa, kija mwingine atauziwa, kija mwingine atauziwa. Ah, vipi? Ah, hayuko. Kashawauzia watu 10, magombana. Ah, basi bwana tusameheane tu, yashaisha. Kija mwingine afanyiwa hivyo. Katika baadhi ya miji mambo hayo yapo, na kuna watu wanafanya hivyo wakichukulia fursa ya ugeni wa wale watu. Ansari hawakuwa namna hiyo, walikuwa ni watu wa aina yao kabisa, waliwapenda wale waliohamia kwao, wala hawapati katika nafsi zao husda. Na wengine wao wanaona kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, huyo atakuwa anajiweka karibu na wageni ili anufaike katika maisha yake ya kilimwengu, si vinginevyo. Jambo baya kabisa, jambo baya kabisa. Nasallallahu ta'ala an yaqiyana hadha amra as-su, atukinge na jambo hili baya kabisa. An yuafiana mimma ibtalahum bih. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawatanguliza wanawapendelea juu ya nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, ijapokuwa kuna kwa wao uhitaji. Waman yuqa shuha nafsi, na yoyote mwenye kukingwa na ubakhili wa nafsi yake, akawa si bakhili, hana uchoyo katika nafsi, Allah amemuondoshia uchoyo kwenye nafsi. Faulaika humul muflihun, hao ni wenye kufaulu. Hao waliondolewa na ubakhili wa nafsi, hao wamefaulu. Kuna watu wana vijitabia vya ubakhili ndani ya nafsi zao na uchoyo. Hiki kijitabia kama uko nacho, takana upambane nacho mpaka kiishe. Shetani akikwambia usitoe, toa. Usimpe, mpe. Hivyo hivyo mpaka nafsi ikome. Kwa sababu nafsi katifli, ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo aliyezoeshwa kwenye kunyonya, akiachishwa atalia, lakini mwachishe hivyo, lakini usipomwacha atanyonya mpaka miaka 7 huyo. Haachi. Kwa hiyo nafsi nayo vile vile, nafsi nyingine zimeumbwa kwa tabia duni kabisa ya ubakhili, ndivyo alivyoumbwa mtu. Sasa kama wewe ukiendekeza tabia hiyo, utakuwa katika minal khasirin. Watakiwa upambane nayo. Pale unapoona kwamba mnyime, usimpe, Basi wewe nafsi yako kisha kwambia hivyo, wewe fanya, mpe, usitoe, toa. Hivyo hivyo fanya jambo ambalo katika mambo ya kheri, ilazimishe nafsi yako katika hilo. Wa hadha a'la darajati al-ukhuwa, na hii ndio daraja ya juu kabisa katika daraja za udugu. Wa kullu dhalika, na yote hayo, kanu yarawnahu qalilan, walikuwa wanayaona ni machache, binisba lima wajaba alaihim liikhwanihim, kwa nisba yale ambayo yamewajibika juu yao kwa ndugu zao. Yani waona kwamba sisi bado tuna wajibu mkubwa wa kuwafanyia hawa ndugu zetu, hivi tulivyofanya pia bado kidogo. Sisi hatujaambiwa bwana tuwapendelee watu kuliko nafsi zetu, kwamba tuwape vitu vyetu sisi, tusiwe na kitu wachukue wao. Hatujaambiwa hivyo. Sisi tuambiwa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, wapendelee watu kile unachokipendelea nafsi yako. Sasa wewe baada ya kumpendelea mtu wamuibia hapo hapo, yaani hata ile kumpendelea hakupo. Sasa wamuibia, wataka kila kitu kiwe chako wewe. Hii si sawa, ni alama mbovu kabisa, ni alama na ishara ya malezi mabovu kabisa, na kwamba Uislamu na imani bado hazijakita katika nyoyo za watu. Kishaona mjitama uko katika hali hiyo, basi ujue kwamba bado uko dhaifu sana katika suala la imani na suala la ilmu. Kwa watu watakiwa wabadilike. Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liyumakkina bainahum al-ikha, kwa sababu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ili awamakinishe wao, awamakinishe baina yao kwa udugu, akha baina almuhajirin wal ansar, akafanya udugu, akaweka udugu baina ya muhajirin na ansar, baina ya wahamiaji wale na wale wakazi wa Madina, akafanya udugu baina yao. Wewe utakuwa ndugu yako ni huyu, huyu ndio ndugu yako. Fakana kullu ansariyin, akawa kila ansari, wanaziluhu, na yule mgeni wake aliyeshukia kwake, akhawaini fillah, ni ndugu wawili kwa ajili ya Allah. Wa min alabath, na ni katika mchezo, katika jambo la upuuzi, an nukallifa alqalama, kuikalifisha kalamu, an yuwaddiha lilqari'i, ili kwa ajili ya kumwekea wazi msomaji, anna hadhihi alukhuwata kanat arqa bikathiri min alukhuwati alasabiyya, kwamba udugu huu ulikuwa juu zaidi kwa mara nyingi tu kuliko udugu wa kitaasub. Itakuwa ni kazi ya mchezo mchezo tu ambayo ya kipuuzi, kwamba tuanze kuandika udugu huu, wajua hatuna nafasi ya kuandika, tuache tu jambo hili kama lilivyo. Bali nakilu dhalika lilihsas alislami, bali tunaliegemeza hilo kwenye ihsas, hisia ya Kiislamu. Fa innahu afsahu mantiqan min alqalam, kwa sababu hisia ya Kiislamu iko fasaha zaidi kwa maneno kuliko kalamu. Kama ukiwa ule Uislamu uko ndani yako na ukaona hii hali, basi hii hisia ya Uislamu iko fasaha zaidi kukupa taarifa juu ya jambo hili kuliko kutumia kalamu na kulielezea jambo hili. Wa ala al-ijmal, na kwa ujumla, fatilka qulubun allafa Allahu bainaha, hizo ni nyoyo ambazo Allah aliziunganisha baina yake, hatta sarat shay'an wahida, mpaka zikawa ni kitu kimoja, fi ajsami mutafarriqa, zikiwa katika viwiliwili tofauti tofauti. Walikuwa wanaishi kwenye moyo wa mtu mmoja, nyoyo kama vile moyo wa mtu mmoja, lakini ziko katika viwiliwili tofauti. Leo watu wengi wanaishi roho tofauti, pengine kwenye mwili mmoja, tofauti tofauti. Unaweza kuona tuko pamoja, lakini wa qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko mbali mbali kabisa. Dhahiri tunaona kama wako kitu kimoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali. Kila mmoja anamtafutia fursa mwenzake, vipi atanufaika yeye kutoka kwa huyu mwenzake. Udugu na urafiki umekuwa kimaslaha, maslahi ya kilimwengu kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko kuwa udugu wa imani. Udugu kwa ukabila na ujamaa una nafasi kubwa zaidi kuliko udugu kwa imani na misimamo ya dini. Hili ni jambo baya, jambo linatakiwa la kuhimidiwa. Inatakiwa kwamba udugu upewe nafasi kubwa zaidi katika suala la imani, yani udugu wa kiimani una nguvu.
Na utangulize hilo zaidi, nampende mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na si kwa sababu ya maslaha ya kilimwengu. Huyu kwenye kheri nampenda kwa ajili hiyo, huyu ni mtu wa kheri nampenda kwa ajili hiyo, si kwa sababu huyu ana mali ngoja nimpende huyu. Wasa Allahu an yuwaffiqa muslimi asrina ila hadha al-ikha, na huenda Allah akawafikisha Waislamu wa zama zetu kwenye udugu huu, hata yasudu, mpaka wawe mabwana, kama sada almuttahidun, kama walivyokuwa mabwana wenye kuungana, kama walivyokuwa mabwana hao walioungana. Wakana hadha al-ikha'u, na ulikuwa udugu huu ala almuwasati walhaqi, juu ya kuliwazana na juu ya haki, wa an yatawarathu ba'da almauti, na kurithiana baada ya kufa. Walifikia kiwango cha kurithiana. Udugu wa imani ulikuwa walifikia kurithiana baada ya kufa, duna dhawil arham, kinyume na ndugu. Ikawa mtu akifa arithiwa na ule ndugu yake katika imani. Wakana alayhi salatu wassalam yaqulu likulli ithnain, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia kwa kila watu wawili, taakhaya fillahi akhawaini akhawaini, kuweni ndugu kwa ajili ya Allah, akhawaini akhawaini, ndugu wawili wawili, kuweni ndugu, fanyeni udugu kwa ajili ya Allah, ndugu wawili wawili. Wadama hadha almirathu, na ikadumu mirathi hii ila an anzala Allah subhanahu qawla, mpaka alipoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kauli yake, wa ulul arhami, na wenye udugu, ba'dhum aula bi ba'd, baadhi yao wana haki zaidi kwa baadhi nyingine, wenyewe kwa wenyewe wana haki zaidi, fi kitabillah, katika hukumu ya Allah, katika kitabu cha Allah. Ndugu sasa atamrithi ndugu yake, kwa maana kwamba mtu sasa atarithiwa na wale ndugu zake, watoto wake, a'mam, banu a'mam, baba, babu, jaddat, ndio watakuwa mrithi wale kwa utaratibu uliowekwa na sheria. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa insha Allah tutakuja kuendelea katika darasa ya kesho, hijratu ahli albayt na humma almadina na man'u almustad'afina min alhijra, kuhama watu nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha homa ile ilitokea Madina na kuzuiliwa wale wanyonge kuhama kwenda Madina. Hizo ni darasa zitakuja hapo mbeleni insha Allah. Katika haya kuna darasa kubwa sana, watu tunatakiwa tupatilize sana mambo haya, udugu wa imani na kuwajali wageni waliofikizia kwetu kwa ajili ya kutafuta ilmu na mingineyo wanapoingia katika miji. Ndio mji wetu huu umekuwa na khair, umekuwa unawafikiwa na wageni katika kutoka kila upande kwa ajili ya kutafuta khair, kwa ajili ya kutafuta ilmu. Alhamdulillah, hii ni khairun adhim, wadhālika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kwa watu wahifadhi neema hii kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuwakirimu wageni wao, na wasifanye kwamba ndio fursa ya kujipatia kipato. Si vibaya ikiwa ni kwa halali, kwaona sasa kuna wageni wameingia katika mji, watu wamekuwa wengi, tufungue biashara, labda kutahitajika hii, si vibaya. Lakini pia wageni wana haki za kukirimiwa, za kuheshimiwa, za kuelekezwa, kuliwazwa, kusaidiwa, basi kuishi nao kwa uzuri. Kama huwezi kutoa chako kumpa mgeni, basi ishi naye kwa uzuri. Bali hata maneno mazuri pia ni sadaka, si maneno ya kuwakimbiza watu au maneno ya kuwatia chuki watu. Tumeja sana tu katika miji, waja tu, maneno ya kihasidi. Au watu wanakuja na mali zao na mambo yao, wanafanya shughuli zao, itakuwa si udugu. Watu wana magari tu na mapesa, watakuwa uza unga. Wewe waona watu wote ni kama wewe. Watu kutoka katika miji yao, wana kazi zao na shughuli zao, hujui historia zao wako vipi. Sio kwa watu kuja na magari tu, kwa labda mboga nazi wakanunua magari. Tunaona wazimu wewe kwamba eti umetikisa maembe huko wakanunua magari. Watu wana shughuli zao.
Sasa kama uwezi wewe kuwa kirimu na hivi, basi zungumza maneno mazuri. Usizungumze maneno ya chuki na maneno ya uadui, hayatakusaidia kitu, unajiumiza mwenyewe nafsi yako, kwa sababu hakuna hasidi siku zote, mtu mwenye hasadi kwenye moyo wake hakuna anayemuumiza ila ajiumiza yeye mwenyewe tu. Mtu akauka anyongea kwenye moyo wake, ana nini? Kumbe hasadi inamtafuna kwenye moyo wake, ha? Ajitia maradhi bure, na hii kwa sababu ya uhasidi aliojaza katika kifua chake. Kunjua moyo wako, ukiukunja moyo wako utajiumiza mwenyewe. Utakiwa ukunjue moyo wako. Kila kitu cha kheri wewe kisabu kuwa ni kheri, ipende kheri na wapendelee watu wa kheri, ni kheri kwako. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.